Katika bonde la Ufa, hasa kaunti za Pokot Magharibi, Turkana, Samburu na Baringo zimekumbwa na mizozo ya mara kwa mara katika usakaji wa malisho na maji ya mifugo wao kutokana na kukosa elimu ya kutabiri hali ya anga na kubaini misimu ya mvua na kiangazi. Kutokana na changamoto hiyo, wazee wa jamii ya Pokot walikutana na wanasayansi katika kulinganisha mbinu yao ya kitamaduni ya kutabiri mvua, mbinu ambayo ilitabiri sawa na ile ya kisayansi. Mwandishi wetu wa kaunti ya Pokot Magharibi, Andrew Juma, aliandamana na wazee hao na kuandaa taarifa hii.
Now they are looking for pastures. What are we looking for now? With them they are looking for pastures, and we are grounded as we. What are we? Don't they feel us as brothers and say, but what is this we are doing?
Mizozo ya mara kwa mara baina ya jamii za wafugaji ambayo husababishwa na ukosefu wa nyasi na maji kwa mifugo huenda ikafikia tamati kutokana na mbinu mpya ya kitamaduni ya kutabiri misimu ya mvua na kiangazi, hali itakayowasaidia wafugaji hawa kujiandaa vyema kwa chakula cha mifugo wao na kuepuka kuzozana na majirani. Mizozano hii hata hivyo imesababisha uhasama baina ya jamii hizi, kwani wafugaji huhama kutoka kaunti ya Pokot Magharibi hadi taifa jirani la Uganda kusaka chakula cha mifugo wao wakati wa misimu ya kiangazi.
Ikimwagika inaharibika.
Mbuzi huyu akisindikizwa taratibu, si wa kula, ila katika kuelewa sayansi hii ya kitamaduni lazima achinjwe ili utumbo wake utolewe kabla ya kufanyiwa matambiko. Kisha kwa utaratibu wazee hawa watatuchorea ramani ya kaunti ya Pokot Magharibi wakitabiri matukio muhimu yajayo ukiwemo msimu wa mvua na kiangazi. Kwa ustadi wa hali ya juu, mzee huyu atamuua mbuzi huyu kwa kumdunga kisu ubavuni badala ya kumchinja.
Hiyo mbuzi ambayo tumeua, nimeua kwa staili ya Kipokot, sio kuchinja shingo. Nikaua hapa kandi ya mguu ya mbele upande ya kulia, na nikatoa mara nikaangalia.
Hii ni utamaduni ambayo ilikuwa ikiendelea, lakini mzungu alipofika akaanza kuzuia zuia, kwa sababu haelewi kwamba kuna kitabu ingine ambayo Wapokot wanaweza kusoma ambayo haikuandikwa na mkono ya mtu. Hii ni kitabu ambayo Mungu mwenyewe ameweka ndani ya mbuzi. Sasa mwenye anajua kusoma ndio anaelewa Mungu aliweka nini ndani ya hii mbuzi. Kwa hivyo hii ni kucommunicate na nature vile iko na inasema ukweli vile ilivyo.
Komba yiye naona.
Hatua ya pili, utumbo wa mbuzi huyu unawekwa kwenye sehemu hii na kutandazwa vyema kwa usaidizi wa wazee hawa wanaosoma na kutuchorea ramani ya kaunti ya Pokot Magharibi, wakitaja hali ya mvua na ukame, huku wakitaja hali ya usalama baina ya mipaka ya kaunti hii na kaunti jirani za Turkana, Elgeyo Marakwet na taifa jirani la Uganda.
Tumia vile tukisema example, huyu ako katikati center kwa kwake na kijana yake ndio security ako kwa mlango gate, ndio mtu asiingie kwa boma. Imejaa sasa, hiyo ni mafuriko. Mvua iko kubwa,
Hata kichenge yaro chole karibu ode nyanda.
inachukua karibu mwezi 2.
Ode kitu imeonyesha kubwa kwa hii mbuzi ambaye niliona ni mambo ya mvua. Mvua bado iko nyingi sana kwa mwezi 2. Ikifika mwezi wa 12 inaanza kuendelea kuyoyoma na inaanza kukwisha kwisha. Hiyo ndio nimeona kabisa.
Inaonyesha kila kitu, inatangulia kuona kile boma yenye unatumia kwa ile mara, inaonyesha circumference ya boma, baba ako katikati na mtoto yake kama first born ako kwa kando hapo kwa mlango anachunga security, na inaonyesha security ya hii boma iko sawa.
Kwa usaidizi wa shirika la DRC, yani Danish Refugee Council, shirika linalotatua mizozo inayosababishwa na mabadiliko ya hewa katika jamii za wafugaji, wanasayansi kutoka idara mbalimbali walifika hapa kutathmini mbinu hii ya kitamaduni na kutabiri hali ya hewa, na kwa pamoja wanakubaliana na matokeo ya utafiti wa wazee hawa.
Tunakubaliana nayo.
Hata pia matumbo ya mbuzi pia imeweza kuangalia zile mara ile veins ama arteries na kuinterpret ya kwamba kama ni damu ni mingi katika hiyo arteries ni kuonyesha kwamba kuna mafuriko. Hiyo utafiti tukiangalia kwa upande wetu pia ni kwamba dalili ya mvua pia ni kubwa.
The main objective of the Karamoja Strong Project is that the communities and individuals can anticipate, prevent and adapt to the climate and conflict-related shocks and stressors. Under Karamoja Strong Projects, the project locations on the Kenyan side, we have Loima Sub-County, Lokiriama Sub-County, and North Pokot Sub-County.
Leo tumekuwa nao kutoka jana na leo tumejaliwa kukuwa na wazee pia, tukafanya ile tunaita Indigenous Traditional Knowledge ITK weather prediction, ambayo sasa tunakutanisha na ile scientific knowledge ambayo tunapewa na Kenya Meteorological Department. Na kutoka hapo sasa tuko katika shughuli ya kutengeneza advisories for farmers and livestock farmers na community kuhusiana na mambo ya weather.
Idadi kubwa ya wakazi kutoka kaunti za Pokot Magharibi, kaunti ya Turkana na hata taifa jirani la Uganda ni wafugaji, na utafiti huu pamoja na wa kisayansi na ule wa kitamaduni unalenga kuwapa wakulima hao fursa murwa katika kuhakikisha kwamba wanapokea mvua katika nyakati na wakati ufaao. Andrew Juma, TV47 katika kaunti ya Pokot Magharibi.
Nam, shukran sana Andrew Juma kwa taarifa hiyo. Wadau